Ukiona kichwa kinauma mara kwa mara na hata unapotumia antibiotic kwa ajili ya kuweza kukata hayo maumivu, yaani tunazungumzia labda zile dawa za kupunguza maumivu ya mwili, lakini bado kichwa kinaendelea kuuma, hiyo sio dalili mzuri, na wale wengi ambao waliopuuza waliingia kwenye shida. Kwa hiyo dhamira kwamba wewe ambaye inawezekana kwamba leo unahisi kwamba kichwa kinauma mara kwa mara na unatumia dawa za kupunguza maumivu, kichwa kinauma vyovyote unavyofanya, ukiinama kichwa kinauma sana, ukinyanyuka kichwa kinauma sana, ukienda kulala unasikia kichwa kinauma sana, hiyo dalili sio mzuri, kwa sababu inawezekana kwamba unaenda unapima pressure yako iko vizuri, lakini bado matatizo ya kichwa kinauma. Kichwa kuuma ni dalili ya matatizo kwenye mwili wako. Sasa ukiacha hali hiyo iendelee, unaweza ukapata shida nyingine kubwa, kwa sababu kichwa ni sehemu kama tunazungumzia kama indicator ya tatizo. Yaani gari inapotembea ukiona inakuwashia taa ile ya njano, unajua kabisa nataka kukata kulia ama nataka kukata kushoto. Sasa maumivu ya kichwa ambayo hayasikii dawa, hiyo ni dalili kwenye mwili wako kuna shida. Sasa ziko shida nyingi ambazo zinaweza zikapelekea kichwa kiume. Aidha inaweza ikawa na shida ya figo, inaweza ikawa na shida ya moyo, inaweza ikawa na shida, yaani miongoni mwa dalili ya shida kwenye mwili ni maumivu ya kichwa. Sasa nini nataka nikueleze kwamba ukiona maumivu yanauma sana alafu hayapati suluhisho, na usikae nacho, wahi kwa mtaalamu ili aweze kupata ufumbuzi ama akupe ufumbuzi namna kuweza kuondoa shida hiyo, kwa sababu ukiacha upo uwezekano wa mishipa inaweza ikapasuka na damu ikablidi na hatima yake ukaingia kwenye shida ya stroke. Hiyo ndiyo ukumbusho wangu wa leo. Lakini kuna utaratibu mwingine wa kutumia mimea yetu ya asili. Kitu cha kwanza kwa wale ambao wanaekaa maeneo ya mjini ambao inawezekana unaweza kupata yale maji ya baridi, jimwagie maji ya baridi kwenye kichwa. Lakini hiyo sehemu ya kwanza. Pili, tengeneza kitunguu saumu. Kitunguu saumu ni sehemu ya antibiotic kwenye upande wa tiba ya mimea. Chukua kitunguu saumu kiponde ponde kiwe laini kabisa, alafu unaweza ukaweka asali, unapata ile juisi yake ambayo imechanganyika na asali. Unaweza kuweka maji kidogo kwa mbali. Baada ya hapo kiwango ambacho unaweza ukapata, aidha unaweza ukapata vijiko viwili vikubwa ama vijiko vitatu vikubwa, kunywa mara moja, yani aidha iwe mchana au iwe jioni au unaweza ukafanya iwe asubuhi. Maumivu yako ya kichwa yataisha na dumu. Yani unaweza ukawa unatumia hivyo kwa muda mrefu kidogo, huku unafanya utaratibu wa kwenda kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kupata suluhisho la tatizo hilo. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri, na kama una changamoto, mimi ni mtaalamu wa tiba na unaweza ukanipigia namba yangu, unaanza na alama kujumlisha 255745900 600. Nikutakie siku njema, nikutakie afya njema. Bye bye.